Nadhani kikosi kizuri ni kikosi kilichopita cha Arsenal na Crystal Palace sasa kule mbele.
Ndio.
Nadhani kile ndio kikosi bora ambacho kinatakiwa kianze na Chelsea ya kesho, lakini nyuma ya hapo sijaona wa kuanza kwa sababu kama unavyoelewa Giroud bado hajawa fiti, anaumwa.
Ndio.
Yaani tuna listi ndefu ya watu ambao wako jini.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani ile listi ambayo ilikuwa na Lacazette mbele kule kama sikosei, alikuwepo Ozil, alikuwepo Iwobi.
Yeah. Yeah.
Nadhani
Yote alikuwa anacheza nyuma yao.
itakuwa nzuri kama itaanza listi ile kwa timu yangu. Na ukiachana na hapo, sidhani kama kuna ambaye yuko fiti zaidi kwa siku hizi mbili. Sasa kwa Chelsea nimeangalia mechi yao iliyopita, nimeona wana combination moja kama ni mpya, sijui kwa siku mbili hizi.
Ndio.
Nimeona kule mbele anacheza Hazard, anacheza Willian, anacheza na Batshuayi.
Yeah. Yeah.
Nadhani hii pia inaweza ikaleta usumbufu sana kwenye beki yetu, tofauti na Chelsea ambao nimekuwa naiona kipindi kama mechi tatu nne za nyuma hivi, ilikuwa tayari wameshaanza kupoteana. Nadhani ilikuwa kwa sababu ya matatizo ya Morata kutokuwepo sijui, lakini naona kama hii niliyoiona juzi, nimeona ilikuwa iko sharp sana, ilikuwa iko na haraka sana na maamuzi ya haraka sana, wale wawili wa kucheza mbele, wale Willian na Hazard, tucheza na yule Batshuayi, naona kama itakuwa na usumbufu sana, lakini hiyo haiwezi kutuzuia sisi kwenda kufunga goli.
Ndio.